Hii sehemu ya michezo ni sehemu ya ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi hapa leo natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nimewasikia TFF wametusoma risala yao, ni kwamba pamoja na kupeleka salamu kwa BMT, ni kwamba mimi nitamfikishia Mheshimiwa Makonda ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika jambo hili, ni kwamba swala la BMT kupunguza gharama za usajili wa hizi timu katika kusajiliwa daraja la 4 kutoka shilingi 200,000 mpaka shilingi 100,000 nimelipokea na nitalifikisha mahala husika. Swala la pili, swala la wanamichezo, swala la makocha watakao kuja kufundisha vilabu vyetu vilivyoko hapa, kuwafundisha makocha walioko Sengerema, tunalifanyia kazi, na Mungu akijalia mwaka kesho tunaweza tukawapeleka makocha wetu tukawapeleka Malya katika chuo cha michezo ingalau mwezi mmoja au wiki mbili wakafanya wakapate mafunzo. Hilo liko ndani ya uwezo wangu mimi kama mbunge. Lakini la tatu na ni mafunzo ya marefari. Nimeona matatizo mengi sana ya marefa. Mimi mwenyewe nimejionea toka ligi hii imeanza. Ni kwamba marefa wetu wamekuwa kidogo wana changamoto, ni kwa sababu hawajawahi kupata mafunzo. Hata hivi tumejitahidi sana, lazima tuwasifie marefa wetu kwa kutufikisha hatua hii waliotufikisha hapa. Wamefanya kazi kwa gharama ndogo sana, na hivyo wameonyesha wana michezo wao. Wapigieni makofi tafadhali. Ndugu zanguni, vilabu vyote vilivyoshiriki vyote ni vya kwangu. Hakuna kilabu yoyote ambayo imepata upendeleo katika ligi hii. Makosa yaliyojitokeza yote tutayafanyia kazi. Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tutampelekea salamu kwamba wanamichezo wa Sengerema wanaomba msaada wako. Swala la uwanja tunamalizia, vilikuwa ni swala la ramani na upimaji wa udongo hapa. Japo kuna vikwazo vidogo vidogo, niaminini hivyo nitavishinda tu. Yaani katika vitu ambavyo mimi kama mbunge sijawahi kushindwa vita ndogo kama hii. Huu uwanja ni vita ndogo sana, kwa sababu ni ahadi ambayo nimeshaahidi. Hii ni ahadi tumeahidi sisi wananchi kama Chama cha Mapinduzi. Kamati ya siasa imeelekeza, halmashauri ya madiwani wameshaelekeza kwenye mabaraza yetu, watendaji wetu tumeshaelekeza. Ni hili jambo ambalo linakuja hapa sasa hivi, na katika bajeti yetu ya mwaka huu tumetenga milioni 40 kuja kusapoti uwanja huu. Vifaa vya michezo viko tayari, na nafikiri Mungu akitujalia kesho tutapata rizati ya matokeo ya upimaji wa eneo hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.